Karibu katika Jifunze Kituruki na Kham Salim. Leo tunakwenda kusoma mada gani? Kwanza ni somo la ngapi? Kama sijakosea hili litakuwa ni somo la 17 au 18. Lakini kwa nini masomo ya Jifunze Kituruki hayaji tena? Ni kwa sababu tumeyahamisha kutoka YouTube, tumeyapeleka sehemu nyingine. Hiyo sehemu nyingine ni ipi? Ndio nipo hapa leo kwa ajili ya kuwafahamisha namna ya kwenda kujifunza Kituruki kwa mtiririko kuanzia sifuri mpaka mwisho. Sawa. Nilikuwa nafundisha Kituruki hapa kwenye YouTube na nimefikia somo la 17 kama sikosei, lakini kuna vijana wa Tanzania ambao wanasoma nchini Uturuki walikuja na wazo la kuweza kuanzisha application ya kuweza kuwasaidia wanafunzi wa sekondari nchini Tanzania kuweza kusoma masomo yao ya shuleni na vitu kama hivyo. Lakini ndani ya application tukaongeza kitu kingine kwamba kuna lugha za kigeni ni muhimu sana katika masuala ya academic. Kwa hiyo kuna watu ambao wanataka kujifunza lugha za kigeni, kwa hiyo tukaongeza kitengo ndani ya application ya kujifunza lugha za kigeni. Ndipo na mimi Kham Salim nikatakiwa kuwa mwalimu wa Kituruki ndani ya application hiyo. Application inaitwaje? Ni Mapindi App. Ukiingia Google Store, App Store, utaweza kudownload Mapindi App na kuweza kujisajili na kuweza kusoma Kituruki kwa mtiririko. Yaani masomo yote yako kuanzia la kwanza, la pili, la tatu mpaka mwisho. Na ndani ya Mapindi App masomo tumeyapanga kwa unit. Manake unaposoma lugha yoyote ile kunakuwa kuna daraja tofauti. Kuna daraja ya kwanza, daraja ya pili, daraja ya tatu. Sasa kwenye Mapindi App tumekuja very very professional. Yaani kwenye Jifunze Kituruki na Kham Salim kwenye YouTube ndani ya dakika 3 ilikuwa tunaandaa class mwenyewe, mada naifikiria bas, alafu naiandaa na edit na kuweza kuwafikishia. Lakini kwenye Mapindi App nachukua kitabu unit ya kwanza na irekodi masomo 10 mpaka 12 mpaka 15 unit nyingine. So inakuwa ni mtiririko kama kwenye kitabu vile vile. Tunatumia ubao, tunatoa mifano, tunaeleza kanuni, tunatunga sentensi, tunatoa homework kwa wanafunzi ambao wanafuatilia hizo class. Kwa hiyo imekuwa ni aina ya kipekee na tunasemaje, ni aina nzuri ya kujifunza Kituruki kwa wale watu hasa ambao wana nia ya kujifunza lugha ya Kituruki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uwe ni mwanafunzi, uwe mtu wa biashara, uwe mtalii, Kituruki unaweza ukajifundisha kupitia Mapindi App. Mnaiona inayopita chini hapa, mnaweza mkaenda kudownload Mapindi App, au nitaweka linki ya application chini kwenye sanduku la maelezo. Lakini baada ya hapo nitakwenda kukutaka usikilize tangazo hili ambalo nililifanya siku zilizopita kuhusu kujifunza Kituruki ndani ya Mapindi App. Tusikilize tangazo, halafu tunarejea. Merhaba, ben Hamis. Türkçe güzel bir şekilde konuşuyorum. Mapindi App uygulamasında Swahili dilinde Türkçe öğretmeni olarak sizinle olacağım. Öğrenmek esnasında size yardımcı olacağım için mutluyum. Türkçe öğrenmek istiyor musun? Benimle kal. Kama unataka kujifunza lugha ya Kituruki, unaweza ukafanya hivyo. Ingia Google App Store, download Mapindi App, jisajili na kaa tayari kwa ajili ya masomo ya lugha ya Kituruki. Mapindi App, elimu kiganjani. Karibu tena kwa mara nyingine. Baada ya kuangalia tangazo, tumeweza kurudi tena kwa mara nyingine na kuweza kuendelea na mtiririko au kukufahamisha namna ya kuweza kujifunza Kituruki ndani ya Mapindi App. Kama tangazo lilivyosema, ndani ya Mapindi App nitafundisha Kituruki mimi kwa maelezo ya Kiswahili. Na tayari klasi zipo kwenye Mapindi App zinasubiri wanafunzi. Mpaka sasa wanafunzi wapo waliojiunga na wanaendelea na masomo yao kama kawaida. Na mimi naendelea na kazi ya kutayarisha hayo masomo. Kitu cha muhimu ni kwamba mbali na lugha ya Kituruki, Lakini pia tumeongeza lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Mapindi App unaweza kujifunza lugha hizi mbili, ya Kituruki na ya Kiarabu. Kwa maelezo ya Kiswahili, mwalimu huyu mmoja ni mimi mwenyewe Kham Salim. So ukiingia ndani ya Mapindi App utajisajili, utaregister pale information zako, jina lako, shule yako au institute ambao unayotoka na address, namba yako ya simu na nini na email, alafu una save. Unaingia ndani utakuta masomo tofauti, masomo sijui ya biology, physics, mathematics, engineering na masomo kadha wa kadha yamo ndani ya Mapindi App. Lakini wewe utaenda kwenye sehemu ya languages. Ukifika kwenye sehemu ya lugha utakliki pale, utaingia, utakutana na Kiarabu, utakutana na Kituruki. Kuna lugha nyingine zinakuja, kuna Kifaransa, kuna Kijerumani, zote hizo ziko njiani. Kwa hiyo zile ambazo zimo tayari ni Kituruki na Kiarabu. Unaingia pale kuna Kituruki, ukishaingia kuna Kituruki unakuta kuna unit ya kwanza ina masomo kadhaa kama ni 10, 12. Kuna unit ya pili ina masomo kadhaa. Utakachotakiwa kufanya ni kuweza kulipia bei ambayo itakuwa imeandikwa pale. Haizidi thamani ya shilingi 2500 kwa unit moja ambayo ina klasi zaidi ya 10. Kwa hiyo utalipia kiasi kile cha pesa ili uweze kuangalia masomo yale ndani ya muda wa wiki 2. Yaani ukishafanya subscription ya nasemaje ya unit moja, unaweza kuangalia video hizo ukitoka na kuingia muda wa wiki 2. Utafanya revision, utafanya homework, hujaelewa vizuri, unarudi tena, unaangalia, unatazama, una take notes. Kwa hiyo hakuna ugumu wowote kabisa. Kwa sababu gani tumefanya hivi? Kujifunza Kituruki ndani ya Mapindi App kuna uwepesi zaidi. Kwa nini? Kwanza video ambazo ziko kwenye application zinakuwa hazichukui idadi kubwa sana ya internet, kwa sababu zinakuwa zimepunguzwa ukubwa, lakini pia zinaonekana kwa vizuri na kwenye device ya aina yoyote ile. Ukiwa kwenye simu, ukiwa kwenye tablet, ukiwa kwenye laptop, unaweza kufanya au kusoma kupitia video hizo ambazo ziko ndani ya Mapindi App. Kwa hiyo ukianzia gharama za interneti, lakini pia ukianzia gharama za kwenda kwenye language center, inakuwa tumefanya kujifunza lugha kwa wepesi zaidi. Sawa, popote ulipo unaweza ukasoma lugha, uko shambani, uko kwenye gari, uko wapi, sehemu yoyote ile ambayo upo, ili mradi tu uwe na simu yako au tablet yako, unaweza ukafuatilia masomo yako kwa uhakika na urahisi mzuri kabisa. Mpaka hapa ni mwisho, lakini sio mwisho. Ndani ya Mapindi App kutakuwa kuna sehemu pia ya kuweza kucomment, ya kuweza kuuliza swali katika version inayokuja hapo mbele. Mwanafunzi hajaelewa swali, hajaelewa maelekezo, ataweza kuandika swali au ataweza kutoa hoja yake au fikra yake kwa mwalimu. Na baadaye pia tunafikiria kuwakutanisha wanafunzi hawa wa lugha ya Kituruki na ya Kiarabu au na lugha nyingine ambazo zitaanza kufundishwa kwenye mfumo wa digital, kuweza kufanya meeting kama kwenye Zoom meeting au kwenye kupitia mitandao mingine ya kijamii. Tunawaleta wale wanafunzi wanakuwa pamoja, kwanza wanatambuana wao, alafu wanapata nafasi ya kufanya mazoezi na sisi walimu wao. Watauliza ana kwa ana, tutafanya mazoezi ya kuzungumza, tutafungua labda video wataangalia na tutawauliza maswali. Yani ile nasemaje, aina ya ufundishaji wa lugha ipasavyo utakuwa umekamilika zaidi kupitia Mapindi App. Mpaka sasa nimefika mwisho wa video hii, lakini kwenye Kituruki na Kiarabu bado naendelea. Wapi? Mapindi App. Download hiyo hapo chini. Share video hii na marafiki zako wengine, lakini usisahau kutoa dukuduku lako, oni lako, fikra yako, swali lako, tutalijibu. Email iko hapo chini, unaweza ukaandika email, unaweza ukaandika comment ya kawaida na vitu vingine kama hivyo. Asanteni sana. Hoşça kal. Görüşmek üzere.